السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. يقول سبحانه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فإنا نحمد الله جل وعلا الذي هيأ لنا هذا اللقاء المبارك الذي نسأله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما نقول ونسمع، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Waja wa Allah, jambo la kwanza ni kuhusiana kuna swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala fi sirri wal alan. Tuhusiana hili kwa sababu ndio wasia ambao Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna umma miongoni mwa nyumati zilizopita katika mgongo wa ardhi hii isipokuwa walikuwa wakihusiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika wasia huu. Kwa swala la uchamungu ni swala ambalo tunatakiwa kuhusiana kila tunapopata fursa ya kuhusiana. Al-amru thani, jambo la pili, huu ni muda katika semina yetu, ni muda wa muhadhara, na muhadhara wetu ambao utakuwa nao tutahusiana au tutaelekezana kuhusiana na maradhi, na hasatan maradhul qalbi. Tutanasiana katika hili. Yaqulu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, wa inna fil jasadi mudghatan, sah, fa idha saluhat saluha aljasadu ish kulluhu, wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu. Qala ala wa hiya alqalbu. Hadithi hii Alielezea Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama kunako mambo mengi katika hadithi, lakini tuliyoyakusudia kuelezana na kukumbushana na kufahamishana katika liqaa yetu hii ni hiki kipande cha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama aliposema, wa inna fil jasadi mudghatan idha saluhat saluha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalb. Akaashiria Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba hiki kijinyama kilichopo katika kila mwili wa mwanadamu ambacho kikiugua au kikitengamaa kikapona, basi na mwili unakuwa mzima, na kikiugua pia mwili pia unakuwa mgonjwa, unaugua. Na akasema tambueni kwamba hakika kijinyama hicho ni moyo. Sasa yako maelezo aliyataja al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, ambayo ndiyo unwani wa muhadhara wetu, kwamba maudhui tuliyokuwa nayo almaradhu naw'an, almaradhu naw'an, maradhi yamegawanyika katika sehemu mbili: maradhu alqalb wa huwa almanawi, wa maradhu aljismi wa huwa maradhu alhissi. Yako maradhi ambayo yanaupata moyo, maradhi ambayo ukishapatwa na maradhi hayo katika moyo wako, fa anta ala khatarin adhim, siuelewe kuwa wewe upo katika hatari iliyokuwa kubwa. Haya maradhi ya mwili, maradhi yenye kuhisika haya, umeugua malaria, umeugua mafua, umeugua kichomi, umeugua kadha, haya maradhi haya ya hisi haya yana nafuu. Sheikh anasema wa maradhul qalbi huwa aula bilihtimami wal inayati li'annahu yatarattabu alayhi alhalaku alabadiyu au albaqa'u alabadiyu. Sheikh asema taban moyo pia wenyewe una maradhi yake ambayo tunaweza kuita ni maradhi ambayo ni hisi, lakini maradhi yanayokusudiwa hapa ni yale maradhi ambayo ukiwa nayo hata kama kiwiliwili chako kitakuwa ni kizima, utaonekana wewe ni mwenye nguvu, utaonekana wewe ni mpambanaji, lakini ukawa una maradhi hayo ya moyo, basi hatari yako ni kubwa. Ndio maana Sheikh asema rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'atan kwamba wa maradhul qalbi, na maradhi ya moyo, huwa aula bilihtimami, hayo ndiyo bora zaidi mtu kuyatilia umuhimu, walinayati, na kupambana kwa ajili ya kuepukana na maradhi hayo. Limadha? Qala rahimahullah, Li'annahu yatarattabu alayhi, kwa sababu maradhi hayo yakikupata wewe ni maradhi ambayo yanafungamana na uhai wa moja kwa moja au kubaki kwa moja kwa moja. Ni maradhi ambayo yakikupata yatarattabu alayhi alhalaku alabadiyu, maangamivu ya moja kwa moja, au albaqa'u alabadi. Na ukiwa utayaepuka maradhi hayo, basi wewe utapata kuendelea na maisha yako, tena maisha yaliyokuwa ya milele. Tuko pamoja? Tuelewane ikhwata? Tayib. Qala wa maradu alqalbi lahu shu'batan, na haya maradhi ya moyo yana sehemu mbili, au yanatokamana na sehemu mbili na mambo mawili. Ashubatu alula huwa aljahl bishari'ati llahi ta'ala. Sehemu ya kwanza ambayo inapelekea baadhi ya watu kupatwa na maradhi haya ya moyo, basi ni wao kuwa wajinga wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ikhwata, la hayata lilqalbi, hakuna uhai wa moyo wa yule ambaye kaipuuzia ilmu. La hayata lahu. Haya ameeleza Allah jalla wa ala, kaeleza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, wameelezea ulama biaqwalin adidatin mutanawia, kwa kauli zilizokuwa nyingi, kwamba moyo ukigubikwa na giza la ujinga, huo moyo hauwezi ukawa hai abadan. Anasema rahimahullah, fa inna kathira minan nas yuhibbu alkhaira, kwamba hakika wanadamu wengi ni wanapenda jambo la kheri. Antum ma'i? Tayib. Qala fa inna akthara an-nas, fa inna kathiran minan nas yuhibbu alkhaira wa yas'a lahu. Anasema watu wengi wanapenda kheri, wengi wanapenda kheri na wanapambania ile kheri, walakin indahu jahlu, lakini shida iliko ni kwamba ni kweli anaipenda kheri na ni kweli anapambana kwa ajili ya kufikia kheri, lakini ana kizuizi ambacho hakiwezi kikamruhusu yeye kuzifikia hizo kheri, ambayo ni nini? Aljahl, ujinga. Ujinga wa kutomjua Allah tabaraka wa taala, ujinga wa kutomjua Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ujinga wa kutoijua dini ya Allah tabaraka wa taala. Qala fayahsulu min dhalika aljahl khatarun adhimun. Huyo anapambana, anapenda kheri, anapambana ili aweze kuzifikia hizo kheri, aweze kupata manufaa ya wale watenda kheri, lakini anasema kwamba inapatikana kutokamana na ujinga huo Hatari iliyokuwa kubwa. Lianna aljahila, kwa sababu mjinga wa dini ya Allah. Tunaposema mjinga wa dini ya Allah, tunawakusudia watu wa aina mbili: wale ambao hawasomi, wamepuuzia swala la kusoma, wakabaki na nembo, tunapenda kusoma lakini tunapenda lakini hawa. Lakini pia upande wa pili ni wale ambao wanaonekana wamesoma lakini hawajafanyia kazi ilmu yao. Wote wawili hawa ni wajinga katika mizania ya nini? Sheria ya dini ya Allah. Sasa hawa anasema al-Allama, qad yatarakhasu lahu shaytan, shaytani anaweza huyu akampuuzia katika upande fulani, fayafalu al-ibadat al-mutanawwi'a, akazifanya ibada zilizokuwa nyingi, tena ibada tofauti tofauti, akasali, akafunga, akawasaidia wajane, mayatima na kadha. Wa maa dhalik jahala, lakini pamoja na kheri zote hizo anazifanya akaangamia. Akafanya nini? Akaangamia. Kwa nini? Kwa sababu mjinga siku zote kile anachokitengeneza, anachokifanya, akikusudia kheri, mjinga akayafanya majambo akikusudia kumwabudu Allah kupitia majambo yale, hali ya kuwa hayajui majambo hayo, anayoyaharibu mle ndani ni makubwa kuliko ish anayoyatengeneza. Yani anaoga kisha anajiingiza kwenye tope, anaoga anajiingiza kwenye tope, atafika kwa watu wasafi huyu? Ish abadan. Haya walielezea ulama kama aliyosema al-Allama Dirar ibn Amri rahimahullahu ta'ala, inna qauman taraku al-ilma, inna qauman taraku al-ilma wa mujalasata ahli al-ilmi fasallu wa samu hatta buliya jildu abdanihim ala ama fakhalafu as-sunnah وخالفوا السنة فهلكوا. قال والذي لا إله غيره ما عمل عامل قط على جهل إلا كان ما يفسده أكثر مما يصلحه، كما ilivyokuja katika Al-Faqih wal-Mutafaqih. Anasema huyu mwanazuoni mkubwa tu kwamba inna qauman taraku al-ilma, jamii fulani au watu fulani au familia fulani au nchi fulani waliacha swala ya kusoma dini ya Allah tabaraka wa taala, ambayo ndo hali za watu wengi kwa sasa. Bali si kusoma tu, wakawa hawahudhurii hata vile vikao vya waliosoma, ili walau wawajalie wao kuwa ni nguzo ya kuegemea, wawaulize pale ambapo hawajui. Sasa wakaishi hivyo.
Hawasomi, hawahudhurii vikao vya elimu. Fasallu, hii ni ibada. Wasamu, hii ni ibada. Anasema wakasali hao watu na wakafunga na wakafanya ibada mbalimbali, hatta buliya jildu abdanihim ala ama, mpaka ngozi zao zikapatwa na sugu kwa sababu ya utekelezaji wa ibada. Sugu hizo zinakuja kwa juhudi wanazozitoa wao kwa ajili ya kupambana kufikia kheri na thawabu za wasaliji na thawabu za wafungaji. Tatizo lilikuja wapi? Qala wa khalafu sunna, wakawa wanazitekeleza zile ibada vile wanavyotaka wao na si vile alivyotekeleza nani? Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Kwa wakapishana na Mtume. Mtume anasema sallu kama raaitumuni usalli, wao wakasemaje? La, nusalli kama raaina abaana yusallun. Mtume anasema swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Wao wanasema hapana, tunaswali kama tulivyowaona babu zetu wakiswali, na hao baba zao na babu zao waliswali kama walivyoona baba zao na babu. Kwa hiyo sanadi ya sala yao imetokana na nani? Na bababu na mababa, haina kufika kwa nani? Fahala, wakaangamia hawa, wakapotea katika njia, hawakuswali hawa, hawakufunga, hawakutoa zaka. Shida imekuja wapi? Mfumo walioutumia wao katika kuzitekeleza hizo ibada si mfumo aliotumia nani? Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Kisha anaapa anasema, walladhi la ilaha ghairu, ninaapa kwa yule ambaye hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ma amila amilun qattu ala jahlin, hajawahi kutenda mtendaji ibada ya aina yoyote akaitenda hiyo ibada juu ya ujinga, illa kana ma yusidu akthara mimma yuslih, isipokuwa anayoyaharibu huyu mtu anayotengeneza ibada yake kwa ujinga, anayoyaharibu katika ile ibada ni makubwa kuliko yale anayoyatengeneza. Kasema ulama, hadha min khuturati alibadati biduni ilmin wama akthara haula ay kathir. Anasema hii ni hatari kubwa inayopatikana kwa wale ambao ni wenye kuzitekeleza ibada kwa ujinga, na wingi ulioje wa watu wa aina hii. Naudhu billahi min hadhihi almartaba. Allah tuepushe sisi kuwa ni miongoni mwa watu wa daraja hii, daraja iliyokuwa duni, daraja ambayo inafanana na wale watu ambao unakili moyo wako kwamba si Waislamu. Kilicho wapoteza manasara ni kitu gani? Ash madha aljahl, hawakufanya ibada. Anasema walidhalika qala al-Imam Sufyan ibn Uyayna rahimahullah, Na ndio maana asema al-Imam Ibn Sufyan ibn Uyayna, man fasada min ubadina fafihi shabahun min an-nasara, man fasada min ubadina fafihi shabahun min an-nasara. Limadha? لأن النصارى أرادوا الخير لكن ضلوا عنه. لماذا؟ لجهلهم. أنا سمع الإمام سفيان بن عيينة رحمه الله تعالى kwamba man fasada min ubadina, yule ambaye ataharibika atapotea miongoni mwa wale ambao ni wenye kufanya ibada, Waislamu wenzetu wenye kufanya ibada, hawa wameharibika kwa sababu mna mfanano ndani ya matendo yao, ndani ya mfumo wanaotumia kuzitekeleza ibada hizo, mna mfanano na manasara. Mna mfanano na watu gani? Manasara, Wakristo hao. Kwa nini anasema lianna an-nasara aradu al-khaira? Sababu hata hao manasara chanzo cha kupotea kwao walikusudia nini? Ish? Walikusudia khairi, walakin dhallu anhu, lakini walipotea wakaiacha ile khairi. Maelezo ameyatoa Allah subhanahu wa ta'ala, asema Allah jalla wa ala, warahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtigha'a ridwanillahi wama ra'awha haqqa ri'ayatihi. Qala ay wal ibadatu allati ibtada'uha min 'indi anfusihim ma iftaradnaha alayhim lakinnahum ibtada'uha ibtigha'a ridwanillahi. Allah anasema warahbaniyatan, na hizo ibada rahbana, kama wasema baadhi ya mufassirun kwamba ni mtu kujitenga sehemu akaamua kutoka kwa ajili ya kuzifanya ibada, lakini hawa walifanya hivyo wakazitekeleza ibada bila kumwangalia nani? Isa mwana wa Maryam alikuwa akizitekeleza ibada hizo vipi? Allah akasema kwamba walichokifanya wao wakazusha katika dini yao, hawakukusudia jambo lingine isipokuwa ni nini? Kutafuta radhi za nani? Za Allah. Wanapambana wakafanya mambo mengi, matukio mengi, wakiita ni ibada, si ndio? Lakini sababu iliyowapelekea wao kufanya hivyo si umashuhuri wala si kujionesha kwa watu kwamba wao ni wacha Mungu abadan, lakini walizifanya hizo ibada walizozianzisha wao wenyewe. Wamesema mufassirun, ay alibadatu allati, ibada ambazo ibtadauha, wamezizusha wao wenyewe, min indi anfusihim, wamezizusha wao wenyewe. Allah anasema maftaradnaha alayhim, hatukuwawekea sheria ya kutekeleza ibada hizo, hatuzijui sisi. Ma anzala Allahu biha min madha min sultan, hakutelemsha Allah si katika Taurati wala si katika Injili ibada hizo walizokuwa wakizifanya au wanazozifanya mpaka leo, kuabudu misanamu, kuabudu masalaba, sijui kuwainika watu kwenye kadha. Abadan abadan, hakufanya hayo Isa mwana wa Maryam. Tuelewana? Lakini Allah anasema ma katabnaha alayhim, hatukuwalazimisha sisi, hatukuwafaradhishia sisi Hizo ibada, lakinnahum ibtadauha, lakini wao walizianzisha hizo ibada wakatumia mfumo huo ibtighaa ridwanillahi, kwa kutafuta nini? Kwa kutafuta radhi za Allah. Kwa walikuwa wanapambana kwa ajili ya kuitafuta kheri, ujinga ndio ukawafikisha huko. Aliyekufa katika hali hiyo fi nnari khalidina fiha abada, wa na'udhu billahi minan nar. Shida ni nini? Hawakusoma. وقال أيضا من فسد من علمائنا ففيه شبه باليهود لأن اليهود علموا الحق فخالفوه. Na wale walioharibika miongoni mwa wale wasomi wa dini wakaharibika, wakawa na maelekezo tofauti, wanafanya visivyoendana na Qur'ani na Sunna, hao wamefanana na Mayahudi. Kwa nini? Kwa sababu Mayahudi wao walizijua sheria za Allah tabaraka wa taala, lakini hawakuzitekeleza, bali wakawa wanamwambia mtume wao sami'na wa madha wa asaina, Allah tumesikia, tumesikia, lakini tumeasi. Tufahamiane. Qala al-allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah, anasema al-allama, wa ala hadha yaduru maradu al-qalbi, na juu ya haya yaliyotangulia huzunguka yale maradhi ya moyo. Qala wa hina idhin, kwamba maradhi ya moyo yale ima yawe yametokamana na ujinga wa mtu, hakuona umuhimu wa kuisoma dini ya Allah, au madha, au awe ameiacha ile dini, ile ilmu aliyoipata, akaambatana au akachukulia, akaanza kufanyia kazi matamanio ya nafsi yake. Fahimtum? Kisha anasema wahina idhin, na wakati huo, na'lam annahu la budda lana min al-ilm. Baada ya hayo anasema tunajua, tunagundua sasa hivi kwamba hakuna namna, lazima watu tuisome dini ya nani? Tuisome dini ya Allah tabaraka wa taala. Kadhalika qala wal-id'ani, na kujishusha, kunyenyekea, walqabuli lisharai, na kukubali zile sheria. Baada ya kusoma tutaelezwa mle ndani maamrisho ya Allah, makatazo yake. Sisi tunatakiwa tunyenyekee, tuwe chini, tujishushe na tuzikubali zile sheria, wa illa yasulu alhalak, na kama si hivyo watu tusipoamka tukajua umuhimu wa kusoma tukaazimia katika hilo, sisi tutaangamia. Sasa balaa kubwa ni kwamba bora tungekuwa ni uangamivu wa kufa basi jambo likaisha. Shekha anasema wa hadha alhalaku laysa kahalaki alabdani, haya huu uangamivu huu wa mtu kuangamia kwa sababu ya ujinga wake, au mtu kuangamia kwa sababu ya matamanio yake ya kutotaka Kushikamana na maamrisho ya Allah jalla wa ala si sawa na maangamivu ya mwili. Sababu mwili anasema lianna halaka al-abdan yaudu ala al-awwal, sababu maangamivu ya mwili yatarejea mwanzo. Mwili utaangamia, lakini ipo siku tu utarejea katika hali yake. Tuelewana? Kama alivyosema Allah jalla wa ala, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan. Kwa hiyo kiwiliwili hata kikifa Allah atakirejesha hivyo hivyo kilivyo. Anasema lakin halaka alqulub, lakini maangamivu ya moyo, maanaha, tuelewana? Lakini maangamivu ya moyo, maana ya maangamivu hayo ni nini? Anasema faqdul haya, ni kukosa ule uhai wa milele, ule uhai wa uhalisia unaukosa. Ya ikhwata, hemfikirieni yako maisha yenyewe haya. Maisha ya kidunia ni maisha ambayo ni zai, yataisha. Na haya tuna yakini nayo sisi Waislamu kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi lazima ionje umauti. Kwa haya maisha ya kidunia yana ukomo kwa kila mmoja, yana ukomo, yana muda maalum. Muda ukifika hautocheleweshwa wewe kwamba sasa huyu inaonekana imani yake imepanda hapa, sasa anaweza akamwabudu Allah ili fursa ipatikane, basi amsamehee. Allah akishatoa amri akamkabidhi malakul mauti, harejei nyuma, na huo ndo mwisho wa uhai wako wa duniani. Baada ya hapo tutayaanza yale maisha ya milele. Qala lianna al-insana lam yastafid min wujudihi fi dunya. Kwa nini ameangamia maangamivu ambayo hakuna maangamivu ambayo yatakuwa ni yenye majuto, majuto yasiyokuwa na maana. Kwa nini tuseme ameukosa uhai huyu? Kwa sababu mwanadamu huyo lam yastafid min wujudihi fi dunya, naqul khasira dunya wa madha wa lam yastafida fi al-akhirah. Sababu huyu hakuweza kupata faida katika dunia hii, kwa sababu ad-dunya mazra'atun limadha lil-akhirah. Hii dunia ndo shamba la kutengeneza maisha yako ya akhira. Faman banaha bikhairin taba baniha, ikiwa utajenga maisha yako, utayatengeneza hapa maisha ya kumcha Allah, ya kuishi vile anavyotaka Allah tabarak wa taala, utaishi vizuri kaburini kwako, utasimama vizuri katika simamo, utakuwa na hali nzuri katika kisimamo, utakuwa na hali nzuri katika kupokea kitabu kilichosajili mambo yako, utakuwa na hali nzuri katika kupita katika sirat hapa duniani. Ndio maana katika usia wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu arda, baada ya maelekezo ya hii dunia ilivyo, akasemaje? Fakunu min abna'i al-akhirah wala takunu min abna'i ad-dunya. Tujitahidi sisi Kuwa ni watoto wa akhira, tuwekeze akhira na tusikubali kuwa miongoni mwa watoto wa dunia hii, tutaikosa faida ya akhira. Qala wa hayatu alhaqiqiyya hiya hayatu alakhirah, na